Za leo, namshukuru Mungu kwa Jumanne njema ya baraka. Leo ni tarehe 2 na kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema kipawa cha haki na nguvu yake. Mstari wa ufunguzi unatoka katika Warumi 5:17 inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Mchungaji anaanza kwa kusema haki ni asili ya Mungu yenye kufunua usahihi wake, uweza wake wa kuwa sahihi tu na siku zote. Ni usahihi wake na usawa wake katika hukumu bila kumpendelea mtu yoyote au kila mtu. Hii ndio maana haki ni milki ya Mungu pekee. Hakuna mwanadamu kwa jitihada zake mwenyewe anaweza kuifikia. Huu ndio ulikuwa utata. Mungu alileta sheria, lakini mwanadamu hakuweza kuishika. Si kwa sababu sheria ilikuwa mbaya, lakini kwa sababu kutokana na dhambi mwanadamu alipoteza uwezo wa kuitimiza. Mwanadamu angewezaje kuhusiana na Mungu ambaye anataka kuwa na haki kwa ukamilifu wake bila kuacha hata kitu kidogo? Hii ndio maana Bwana Yesu alikuja. Alijua kuwa tusingeweza kutimiza haki sisi wenyewe. Ilikuwa haiwezekani, hivyo akaja kutupatia uzima na asili yake. Ulipompokea Kristo, ulipokea uzima ule ule wa Mungu, kama si tu vile ulivyozaliwa katika dunia hii ukiwa na uzima wa kibinadamu. Kama tu vile ulivyozaliwa katika dunia hii ukiwa na uzima wa kibinadamu, ulizaliwa mara ya pili ukiwa na uzima na asili ya Kristo. Uzima huo mpya ulikuja na kipawa, zawadi ya haki. Hii si haki ya kibinadamu au haki itokanayo na matendo, ni haki ya Mungu. Mtu anapewa, inatiwa ndani yake na anakirimiwa. Hufanyi kazi kuipata, unaipokea. Haki hii huzaa kitu kilichopita ukawaida ndani yako. Inakupa uwezo wa kuishi kwa usahihi, kutenda kwa usahihi na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Na mwisho mchungaji anasema zaidi ya hapo, inakupa ujasiri na uthubutu mbele za Mungu. Unaweza kusimama katika uwepo wake pasipo kujiona mnyonge, bila hatia na bila kuhukumiwa. Huu ndio uhalisia wako sasa kwa kuwa umezaliwa mara ya pili. Hujaribu kuwa mwenye haki, umefanywa kuwa haki. Haleluya! Hupambani kumpendeza Mungu, unaishi na kuionyesha haki yake iliyo ndani yako. Haya ndiyo maisha ya haki, kuishi katika utawala ukiwa na ujasiri na katika ushirika na Baba. Haleluya! Naomba utafuatisha ukiri pamoja nami. Mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Hii ndio asili yangu na uhalisia wangu wa sasa. Ninatawala maishani, nikitembea katika mamlaka, ujasiri na ubora, vyote vikiwa ni matokeo ya kusimama kwangu kwa usahihi na sawa katika Mungu. Asili yake inadhihirika ndani yangu na kupitia kwangu, na ninaenenda katika mapenzi yake makamilifu leo. Haleluya! Mungu akubariki, uwe na siku njema.